Siku ya leo tena nakusalimu katika jina la Bwana. Majina yangu ni Pastor Fire. Unaweza kuingia hapo, angalia hicho kidude cha subscription code, unaweza kusubscribe, unaweza kulike, unaweza kushare comment, ili kwamba ninapokuwa katika channel hii, mwana wa Mungu unapata notification code. Asante. Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninahisi kubariki maisha yako mwana wa Mungu. Wewe ambao unapitia matatizo, wewe ambao unapitia changamoto, wewe ambao uko katika mlima wa mateso, wewe ambao uko katika mlima wa shida, wewe ambao mlima wa matatizo umekuzingira. Ukisoma Kumbukumbu 1:6, neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akawaambia huko walipokuwa Horebu, vyatosha mlivyokaa katika mlima huu, vyatosha. Mungu anamwambia Musa na wana wa Israeli, walikuwa wameteseka, walikuwa wamehangaika, walikuwa wameona uzito na mlima, walikuwa wamekaa sana katika mlima ule. Lakini siku ikafika, majira yakawadia, wakati wa Bwana, Roho wa Bwana akashuka na kuwatoa wana wa Israeli katika mlima ule mkubwa uliokuwa umewashinda kuondoka, katika ule mlima mkubwa uliokuwa umewalemea. Asubuhi ya leo Bwana amenituma na neno hili. Huenda ni wewe ambaye milima ya magonjwa imekukalia. Huenda ni wewe milima ya laana ya ukoo, mizimu ya ukoo imekukalia. Huenda ni wewe matatizo yamepanda juu sana, yamekaa kama milima. Huenda ni wewe magonjwa yameinuka juu sana kama milima. Bwana anasema ni wakati wako sasa kuondoka katika magonjwa hayo. Anasema ulivyokaa katika mlima huu wa magonjwa vyatosha. Mwana wa Mungu, ni neno la Mungu linasema. Ukisoma Kumbukumbu 1:6, anasema ulivyokaa katika huu mlima, ulivyokaa katika mlima wa ufukara, ulivyokaa katika mlima wa mateso, ulivyokaa katika mlima wa magonjwa, nasema vyatosha. Wewe ambaye unapitia milima ya matatizo, Bwana amekuja na ujumbe huu. Anataka kuondoa kila milima juu ya maisha yako. Anaondoa kila mateso juu ya maisha yako. Anaondoa kila laana juu ya maisha yako. Anaondoa kila vita vilivyosimama vimekuwa kama milima imekuzunguka pande zote. Katika ndoa yako vita vimeinuka, katika uchumi wako vita vimeinuka, katika biashara yako vita vimeinuka. Bwana anasema ulivyokaa katika hiyo milima vyatosha. Leo ni siku yako Bwana apate kutenda jambo na kukuinua kutoka katika hiyo hali. Mwana wa Mungu, asubuhi hii na kutangazia wewe ambao unanitazama, ni neno la Bwana linakuja kwako. Haijalishi ni milima gani ambayo imekuzingira, haijalishi ukubwa wa hiyo milima, neno la Bwana linasema unaenda kuondoka katika hiyo hali. Inamisha kichwa chako sasa ninapoachilia neema ya Bwana juu ya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu. Neno lako limekuja asubuhi ya leo Bwana, alivyokaa katika hayo mateso, alivyokaa katika hayo matatizo, alivyokaa katika milima ya shida, Baba umesema vyatosha. Nyosha mkono wako wa uponyaji. Walio wagonjwa Bwana ukaondoe kwa milima ya magonjwa. Baba, walio na mateso ukaondoe kwa milima ya mateso. Baba, laana za ukoo ukaondoe katika milima ya hizo laana. Na achilia upako uliomo katika neno hili. Bwana umesema Yohana 10:10, maana mwivi haji ila aibe, kuharibu na kuangamiza. Lakini umekuja Bwana ili tuwe na uzima, na uzima wa milele, na uzima tele. Na achilia Bwana neema hii, maana neno lako limekuja ili hao watu wapate uzima. Wabariki, watetee na kuwainua. Ondoa kila milima yote iliyokuwa juu ya maisha yao. Kwa jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Asante mtazamaji wangu, kama vile nimesema majina yangu ni Pastor Fire. Unaweza enda pale ulike, usubscribe, comment. Andika hapo chini, drop your comment kama neno hili limekubariki, na utakuwa unainuliwa na Bwana. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Asante.